Nitumie fursa hii kuishukuru wizara, lakini pia kuvishukuru vyombo vya habari pamoja na watu mbalimbali walioshirikiana na serikali kutoa elimu kwa wananchi juu ya ugonjwa huu. Sambamba na kutoa elimu, serikali ilitoa mafunzo ya kuandaa madaktari na wauguzi ili kukabiliana na ugonjwa huu. Aidha, tulichukua hatua za kuimarisha maeneo yetu ya mipaka pamoja na maeneo ya wasafiri wanaoingia nchini. Vile vile tumetenga maeneo ya kuhifadhi wagonjwa watakaobainika kuambukizwa ugonjwa huo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mpaka sasa nchi yetu imebaini wagonjwa 12 ambao wamethibitika kuambukizwa ugonjwa huu wa korona. Kati yao 4 ni raia wa nje na wanane ni raia wa Tanzania. Wagonjwa wote isipokuwa mmoja ametoka kwenye nchi zilizokuwa zimebainika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo.
Tanzania hatuwezi tukajiweka pembeni bila kuchukua hatua.
Kwa bahati nzuri, wagonjwa wote wanaendelea vizuri.
Hatua zimeshaanza kuchukuliwa. Waziri wa Wizara ya Afya ameshazungumza, ameshatoa tahadhari mbalimbali ambazo tunatakiwa kuzichukua.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa hatujapata kifo chochote kinachotokana na korona. Vipimo vya leo vyote vilivyochukuliwa hakuna aliyekutwa na maambukizi.
Napenda nirudie, ndugu zangu wa Tanzania, kwamba ni vizuri sana tukaendelea kuchukua tahadhari kwa nguvu zote.
Kwa maana nyingine, vipimo vya leo vyote vya watu 20 vyote vilikuwa negative.
Ugonjwa huu unaua na unaua kwa haraka.
Hata mgonjwa wetu wa kwanza kupatikana na ugonjwa huu kule Arusha, naye ameonyesha negative.
Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tusipuuze ugonjwa huu,
Napenda niwashukuru na kuwapongeza madaktari pamoja na wauguzi wetu ambao wanaendelea kujitoa kuwachunguza na kuwahudumia wagonjwa wetu.
tusipuuze hata kidogo. Ni lazima tuanze kuchukua hatua za kujikinga na tatizo hili.
Unasikiliza Sajoka FM